Dunia haiishi maajabu. Siku zinavyozidi kusonga mbele, ndivyo ambavyo matukio ya kushangaza na kusikitisha yanazidi kutokea. Na hii ni baada ya mwili wa aliyekuwa mke wa Dickson Ponela, Prisca John Sambu, mwenye umri wa miaka 35, umekutwa umeharibika chumbani, ambapo mashuhuda waliouona kwa mara ya kwanza walidai kuwa mwanamke huyo ameuawa. Stori hii imeandaliwa na Neema Adrian pamoja na Richard Bukos. Naitwa Anna Mbawala. Kilichowasukuma baadhi ya watu kuamini kuwa Prisca ameuawa na mtu asiyejulikana au watu wasiojulikana ni mazingira ya tukio hilo la kusikitisha lililotokea katika maeneo ya Kipunguni A jijini Dar es Salaam kwenye nyumba aliyokuwa akiishi mwanamke huyo. Lakini chanzo kilisema kuwa mwili wa mwanamke huyo ambaye ni mama wa watoto wawili ulikutwa kitandani ukiwa umeharibika baada ya kukaa kwa zaidi ya siku mbili bila kugundulika. Lakini katika kuendelea kutaka kufahamu undani zaidi wa tukio hilo, tulifanikiwa kumpata mjumbe wa mtaa wa Kipunguni A alipokuwa akiishi Prisca aitwaye Khalid Sabuni, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Katika mtaa wangu ulitokea msiba. Msiba huo taarifa nilipata kutoka kwa baba wa mtoto mzazi ambaye anaitwa Mzee Sambu. Alinipigia simu, nikafika pale kwenye nyumba yake, nikaona tukio. Kutoka hapo tukaenda hospitali, tukachukua polisi ndio tukaja kubeba mwili. Tukio ni hilo la msiba uliotokea tu
Msiba wa nani?
wa Prisca Sambu. Ilikuwa Jumatatu saa 4 ndio babake mzazi alinipigia simu
Saa 4 za asubuhi za usiku.
za asubuhi.
Na pengine inasemekana Prisca alipotea.
Prisca hajapotea. Sijajua maelezo zaidi hapo, lakini kwa maelezo, kwa utaratibu niliofanya mimi ni kumkuta ndani kama amekufa basi.
Sawa. Na pengine mambo kama haya katika mtaa wako yameshawahi kutokea?
Ndio la kwanza.
Hata hivyo, habari kutoka katika eneo la tukio zinaonyesha kuwa marehemu Prisca alikuwa ametengana na mumewe Ponela mwaka mmoja uliopita na kwamba alikuwa akiishi peke yake mahali ambapo umauti ulimfika. Kwa masikitiko makubwa, baba wa marehemu Prisca aitwaye John Sambu amezungumza kwa uchungu kuhusiana na tukio la kufariki kwa mtoto wake. Na nukuu, "Kifo cha mwanangu kimeniuma sana. Ni kweli binadamu huwa tunakufa, lakini kifo hiki kimeniuma zaidi." Lakini alipoulizwa na wanahabari wetu kama alikuwa akihisi utata wowote kufuatia kifo cha mtoto wake, Mzee Sambu alisema, "Ninachojua ni kwamba mwanangu aliachika na huyu mumewe kama mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi. Sasa nilipokuwa nikimtazama ni kama alikuwa na msongo wa mawazo. Alikuwa anakunywa pombe sana na wakati mwingine hakuonesha kuwa na furaha kabisa." Alizungumza baba huyo huku akiwa na hali ya majonzi sana. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, mwili wa Prisca ulizikwa katika eneo la Wazo Tegeta jijini Dar es Salaam, nyumbani ambako alikokuwa akiishi mume wake. Habari zinasema kuwa sababu za Prisca kuzikwa nyumbani kwa mumewe, licha ya kuwepo kwa taarifa kuwa walikuwa wameachana, ni katika kudumisha mila za Kikurya ambapo huamini kuwa mwanamke aliyeolewa lazima azikwe kwa mumewe bila kujali wameachana au la. Katika kuonesha hali ya kujali, star wa filamu za Kibongo Elizabeth Michael maarufu kama Lulu na mchumba wake Francis Caesar maarufu kama Majizo walifika katika msiba huo, huku akiwa sehemu ya watu walioonekana kuwa na ukaribu zaidi na msiba wa Prisca. Global Group tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba wa marehemu Prisca Sambu.